Mbunge Ndindi Nyoro katika siku ya leo ama hapo jana anasisitiza kuwa uuzaji wa asilimia 15 ya hisa za kampuni ya Safaricom zinazomilikiwa na serikali zitawakosesha Wakenya nafasi ya kupata faida zaidi. Nyoro anasema kuwa uuzaji wa hisa hizo kwa shilingi bilioni 204 kunadunisha thamani ya kampuni hiyo, ilhali serikali inaweza kupata shilingi bilioni 150 zaidi iwapo ingewekwa wazi kwa kampuni za kimataifa. Akizungumza kwenye mkutano wa wanasiasa chipukizi mjini Embu,Nyoro alisema kuwa kuna njama ya maafisa wakuu serikalini kununua hisa hizo kwa bei duni. Aidha, Nyoro alisema kuwa sakata hiyo ndio inayofanyika kwenye uuzaji wa hisa za kampuni ya Kenya Pipeline ambazo watu wachache wenye ushawishi wametengewa asilimia 20 hadi 25 ya hisa hizo.
For the last time, hii watu ya serikali, mimi nauliza kwa heshima, hii share ya Safaricom mimi sitaitikia muuze kama panga ambayo imekatika. Lazima muweke hiyo kampuni, watu wote waweke bids zao, Wakenya wanufaike kwa pesa ambayo ni mingi. However, if you feel that you are not going to be answerable to the people of Kenya, I am going to share the phone numbers of directors of Vodacom. There is a Kenya Pipeline shares that are being sold through an IPO now. You go back to where you are in a meeting, trying to think you are allocating 20 to 25% on something you are calling regional investors. And you are talking about Uganda. The people in government who want to buy Kenya Pipeline shares. Don't call yourself a regional investor based in Uganda. We know you, it is you.
Naam, na tukiachana na kauli